Tuangalie kanuni nyingine na ya tatu, na hii kanuni ni nzuri sana, itakufanya uwepeo wako wa imani uweze kuwa mkubwa. Kanuni ya tatu ni omba kwa imani. Baada ya kutubu, kuingia kwenye maombi, unatakiwa uingie kwenye maombi kwa imani kabisa. Unatakiwa uache mashaka ndani ya moyo wako. Pia amini kutoka moyoni mwako kuwa Mungu ameshakusamehe dhambi zako zote. Yaamini maombi yako kuwa Mungu amekusikia na kukujibu kila ulichomwomba kwake. Ukisoma katika kitabu kimoja cha Yakobo sura ya kwanza, ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 6 hadi wa 8, inasema hivi: ila aombe kwa imani, ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Inatakiwa ubadilishe mtazamo wako na uweze kuomba kwa imani. Usiwe kama upepo ambao unaweza kuchukua mawimbi ya bahari na kuyaweka huku. Mkristo yoyote baada ya kumpokea Kristo inahitaji uwe na imani. Baada ya kutubu na kuomba unatakiwa uwe na imani. Imani huyafanikisha mambo makubwa yasiyowezekana na yakawezekana. Unaweza ukapata tena kupata mwendelezo katika kanuni ya 4 ili tujifunze zaidi.